Salama, mambo vipi?
Upo vizuri bwana.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Young Africans, ujio wa kocha mpya na sajili zake unazitazama vipi kwenye taswira ya soka msimu wa 25 26?
Usajili wa Yanga ni kama kaburi la baniani la kuchomea maiti, yaani ni moto moto moto. Sio kwa bahati mbaya. Anaondoka Khalid Aucho zaidi ya miaka 30, Clatous zaidi ya miaka 30, Aziz alikuwa anavuka miaka 20 na kitu sita kwenda juu huko. Anaondoka Musonda, tunazungumza mchezaji zaidi ya miaka 29. Ukimtazama Barakonte miaka 21. Ukimtazama huyu bwana mdogo Mohamed Doumbia chini ya miaka 24. Ukimtazama Boyeli miaka 24. Kouma miaka 24. Ukiangalia aina ya wachezaji ambao wametoka, cutting edge ilivyo, unaona kabisa hili ni tanuri la baniani la kuchomea maiti. Kwa maana wanatengeneza timu ambayo ndani ina sura ya consistency, lakini wameangalia tija yao ni performance. Kwa wakati mwingine tunapozungumzia sajili za timu, hatuzungumzi sajili wa timu tu kwa sababu timu imesajili. Unaangalia nini wanakusudia. Hatukatai wachezaji wenye umri mkubwa mara nyingi zinatazama performance, lakini wachezaji wenye umri mdogo manake timu zinaangalia consistency na performance. Consistency katika sura ya biashara siku za usoni, lakini kuperform ni vile ambavyo wachezaji wanaweza wakaperform. Lakini ukirudi usajili wa Yanga ni mwendokasi wa Kimara Posta, mwendokasi Kimara Posta, kupanda una uhakika wa kukaa kwenye city. Ushindani upo kwenye kila nafasi. Hivi sasa mtu kama Kibabage anatakiwa kuondoka kwa mkopo, maanake atacheza mbele ya Chadrack Boka, atacheza mbele ya Mohamed Hussein. Ukirudi nenda eneo analocheza Mudathir, yuko yeye, yuko Duke Abuya, yuko Barakonte. Unarudi anakocheza Maxi Mpia Nzengeli, unaona eneo anaocheza, maanake ndani ndo anakuja kina Doumbia, wakina Kouma. Unaona timu ilivyotengenezwa. Kwa unaona hii timu yao wanavyoitengeneza ni daladala. Tunazungumzia mwendo kasi Kimara Posta. Uhakika wa kupata seat kwenye kikosi cha Yanga ni mgumu kwa sababu wametengeneza mazingira kunakuwa na combative. Sasa faida ya combative team, maana wachezaji wanajitoa uwanja wa mazoezi mpaka kwenye mechi. Una uhakika wa namba, una uhakika wa nafasi, lazima upambane ili upate nafasi. Ndio timu kubwa tunaziona duniani. Angalia Real, ukimwona hujamuona Brahim Diaz basi kuna Adagula. Hujamuona Vinicius Junior kuna Rodrigo. Unatengeneza combative team, mwenendo wa hiyo mwendo kasi Kimara Posta. Sasa nini wanacheza? Wanakitengeneza kupata ushindani. Msimu uliopita hawa tulikuwa tumuone Khalid Aucho, lakini akicheza Duke Abuya hamna maswali. Sasa msimu huu usipomwona Duke Abuya utamuona Barakonte. Usipomwona Barakonte una Duke Abuya. Usipomwona Duke Abuya utamuona Mudathir. Usipomuona Chadrack Boka utamuona Mohamed Hussein. Usipomuona Mohamed Hussein utamuona Chadrack Boka. Unaona namna ambavyo wanatengeneza combative squad yao. Sasa ni namna ya kusajili mwendokasi Kimara Posta. Sasa hiki ni kitu muhimu sana. Kwa nini? Team inakuwa na muunganisho, juxtapositioning. Team unapata subordination kwa sababu kila mchezaji anakupa unachokihitaji. Kwa mfano kwenye football team kuna wakati kocha anaweza kusema hii mechi iko very open, mechi ya wazi sana. Mechi ambayo iko wazi sana. Nahitaji wachezaji ambao wanaweza kuaccelerate. Unafanya selection kwenye squad yako kama button za simu tu. Hebu nitake namba 2, namba 3. Unapata mtu kariba hiyo anapata nafasi ya kucheza. Sasa hii inakuja kwa sababu timu yao inampa kocha machagulio na solution. Option and solution. Hicho ni kitu muhimu sana kwa coach na ina faida kubwa.
Tuangalie kwa sajili waliofanya Young Africans, Offen Chikola. Nini anaenda kuiofa Young Africans? Wengine wanasema kwamba timu zetu bado zinasajili kwa miemko, kisa aliwafunga pale Azam Complex. Wewe unaitazama vipi?
Offen ni mchezaji mzuri na faida ya kwenda kucheza Young Africans ni kwenda kupata fursa ya kukomaa na kuongeza ukomavu. Tuna dhana moja tunasema wachezaji wa ndani, lakini kwa wachezaji wa ndani wa Tanzania waliong'ara msimu uliopita ni Offen Chikola. Msimtaje Faisal, Faisal wa siku nyingi. Ni Offen Chikola peke yake ndio mchezaji ambaye wa ndani amevutia. Sasa ndio mchezaji aliyeonekana akicheza timu ya kawaida akionyesha ubora zaidi ya timu kubwa. Japo swali la wengi liwe, je, atapata nafasi Young Africans? Atapata nafasi kwenye hiyo mwendokasi ya Kimara Posta? Hilo ndio swali lingine. Lakini Offen ndio mchezaji aliyeng'ara NBC mzawa. Sasa unataka kasajiliwe wapi? Ndio ameenda kusajiliwa, lakini swala lingekuwa hoja, je, tunamuona anaweza kaonyesha ubunifu na ubora? Hilo ndio swali ambalo mimi nadhani litasalia kwa wengi. Lakini nadhani kwa mchezaji kama Offen Chikola akipata nafasi na akaonyesha, anaweza akapata nafasi, lakini unajiuliza atapenya mbele ya wale mababa, atapenya mbele ya watu wengine wana ubora zaidi yake? Hilo ndio swali linakosalia. Lakini mchezaji mzuri ndio mchezaji aliyeng'ara msimu uliopita ligi yetu.
Vipi kuhusu hatima ya Pacome Zouzoua na Young Africans?
Ya nini sasa?
Inasemekana kwamba bado hajasaini mkataba.
Nani anasema? Young Africans na Pacome wamesaini mkataba wa miaka 2. Young Africans na Pacome wamemalizana mkataba kabla ya fainali ya CRDB Federation iliyochezwa Zanzibar. Sasa ambaye anasema hivyo aseme labda mkataba uko wapi? Young Africans na Pacome wamemalizana. Hizo ni soga za mitandao. Unajua sasa hivi tumeshazalisha wachambuzi tunapenda kuingia kwenye porojo za usajili. Tumekuwa kama tunafanya porojo za usajili kama ramli chonganishi. Pacome kasajiliwa na Young Africans mkataba wa miaka 2. Hivi tunavyozungumza Israel Mwenda alikuwa kwa mkopo. Israel Mwenda ni mchezaji wa Singida Black Stars ambaye yuko kwa mkopo Young Africans kwa sababu ya madhara ambayo ameyapata yule nani Yao Kouassi Attohoula ambaye kimkataba na utaratibu kupona kwake alifanyiwa operation kubwa kwenye maenka yale. Kwa hiyo anapona mwezi wa 10 anaanza serious mazoezi, lakini angalau kuanzia Januari anaweza kuwa na fitness yake. Na hivi tunavyozungumza hata juzi namuona mbona kafundi kwenye IG yake picha za Yanga. Ndio, yule ni mchezaji ambaye alikuwa kwa mkopo kutoka Singida. Na huku sio wanamtaka, wameendelea tena wameomba kwa mkopo wako naye. Kwa sababu yeye ni mchezaji ambaye alisajiliwa miaka 3 kutoka Simba kwenda Singida. Alitumikia Singida miezi 6, miezi 6 alichukuliwa Yanga. Sasa ni wachezaji ambao wapo kwenye hizi timu. Sasa bahati nzuri au mbaya, tunapoibua story kama hizi tunasaidia kuambia watu kwamba nini kinaendelea. Lakini kuibua story afu uhakika wake ukoje? Si kama tulivyokuwa na Simba, mkataba wa Mpanzu na Simba mshale kwenye utosi, kwa sababu una ile buyout clause ambayo mtu anaweza kanunua mkataba wake. Sasa fasili yake sio kwamba Simba hawezi kumbakisha. Wanaweza kumbakisha, si makubaliano. Lakini kununua kwani haiwezekani? Si anaweza kanunulika. Lakini sasa unapozungumzia mchezaji aliyesajiliwa na timu unamwambia hawajamalizana, sasa wamemalizana vipi? Si kama juzi walikuwa wanazungumzia issue ya Dube. Dube na Yanga walikuwa wanakubaliana, walipana kwa installment. Alimaliziwa fedha zake kwa installment. Watu wao wanadai anakwenda FIFA vipi? Nadhani ni muundo ambao tumetengeneza wachambuzi katika nchi hii, ambao sasa ili uonekane umechambua uibue taharuki. Unajua wachambuzi sasa hivi ukionekana umechambua uibue taharuki, ulete taharuki ndio umetrend sasa. Pacome anadai akuchambua mpira, kuzungumzia makocha wamekuja, huwezi kusema Yanga wameleta kocha hapa. Romain Folz. Yule kocha hatuwezi kumchambua. Yule kocha ni kama sufuria la jela. Ukiamua kupikia biriani na hivyo, ukiamua kupikia ugali jela watu watauchukia. Kwa nini? Ni kocha ambaye ana uzoefu lakini hana vikombe vikubwa. Sasa namna anavyoweza kupata vikombe ni vile atakavyofanya kazi na timu itakayokuwa tayari. Kwa sasa unasemaje? Huyu ndio kocha ambaye kama sufuria la jela. Wewe utaamua tu upike ugali mbichi sawa. Ukiliosha ukapikia biriani linaiva unalila. Sasa lazima tukae tupate nafasi kuambia watu. Kwa kuna mtu anaamini kocha huyo mbona hana vikombe, anawezaje kupata mafanikio? Fadlu alikuja hapa kama kocha wa Yanga. Hana vikombe, hana nini huyo, lakini kocha wa Yanga msimu uliopita Mamelodi unaona amecheza CAF Champions League, alikuwa kocha msaidizi. Sasa kocha msaidizi wa Mamelodi iliyofika finali CAF Champions League, huwezi kusema kwamba hawezi kufanya makubwa. Alikuja Sead Ramovic hapa, wanasema alichukua akatoka kushusha timu daraja, unakumbuka? Lakini kaja hapo huyo siku mbili tatu kaondoka. Wakati mwingine lazima tujaribu kuzungumza vitu kwa usawa. Lazima tuzungumze mpira wetu kusaidia vilabu vyetu. Juzi tulikuwa nasema, mimi sikuwa nasema kuhusu Simba Sports na makosa yao. Lakini naona safari wameamua kusajili kama Al-Qaeda, magaidi.
Kimya
Kimya kimya wanataka kuja kulipua. Nini maana yake? Kuna mahala Simba Sports Club wamejifunza. Wanataka kuboresha timu yao ionyeshe ubora. Wanataka kuifanya timu yao iwe kwa ufanisi. Kwa hiyo hicho ndio kitu cha kusaidia timu kuzungumza na watu wasaidie watu wa mpira wajue. Lakini mashabiki nao wasipende kusikiliza vitu wanavyovipenda. Kama wanataka hivyo waende kwenye ramli za waganga. Mganga lazima akwambie umeroga na jirani yako. Sasa sisi hatuwezi kusema kitu tunachokipenda. Tutasema vitu ambavyo tunavitazama kwa maoni yetu na maono. Lakini timu zetu sasa hivi huwezi kutathmini ubora wa Simba bila kuona usajili wake na maandalizi ya msimu. Huwezi kuzungumza Yanga sasa hivi, utazungumza kweli wamemaliza kusajili, lakini hatujui wazao watasajili vipi. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kinatupa nafasi. Lakini wao tunawapa nafasi ya kusema kwa sababu wao hawajasajili timu nzima, wameongezea wachezaji kwenye nafasi. Yanga Africa wamesajili wachezaji wanne. Watano labda na Chikola na yule bwana mdogo kutoka Zanzibar Casemiro.
Casemiro.
Japo wengine wanasema usajili wa muungano ule ataenda kufanya nini pale? Ngambia hapana, bwana mdogo yule fundi. Sio usajili wa kisiasa, yule mdogo fundi ataisaidia timu. Na bwana mdogo atakwenda kuimarika kwenye. Unajua wakati mwingine kusajiliwa kwenye hizi timu kubwa ni zaidi ya kucheza. Wakina Martin Odegaard walikuwa Real Madrid. Lakini unaenda kwenye timu kubwa ukishindwa kubit quality unaweza kuonekana bora sehemu nyingine. Kwa hivyo ndio usajili unaofanyika, lakini kiukweli naamini kabisa usajili mzuri.